Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na mfululizo wa kitabu cha Yakobo. Leo nitazungumzia sura ya tatu. Tutaangalia baadhi ya vitu katika sura ya tatu, alafu tutaona tutaishia wapi. Na ni vizuri kuhakikisha unakuja na daftari unapokuja kanisani, sababu kanisani hauendi picnic. Picnic ndo wanaenda bila daftari. Kama unakuja kanisani na umeamua uko serious, ni vizuri kuja na daftari na kuja na Biblia. Kitabu cha Yakobo sura ya tatu, tutaanza na mstari wa kwanza. Biblia inasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa zaidi. Sasa unaposoma kitabu cha Yakobo, tushaanza sura ya kwanza, sasa hivi niko sura ya tatu. Lakini mwandishi ambaye tunasema ni Yakobo, ambaye ndugu yake na Yesu, anatoa angalizo. Anasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua kuwa mtapata hukumu kubwa. Kwa nini anaanza kutoa angalizo kwa hawa walimu? Katika kipindi kile, walimu pamoja na manabii ndio watu ambao walikuwa wana nafasi kubwa ndani ya kanisa. Lakini mwalimu alipewa jukumu kubwa mno, na ndiyo maana anatoa angalizo. Sio kila mtu ana qualify au anakuwa na sifa ya kuwa mwalimu. Kwa hiyo walimu walikuwa na heshima. Sasa kutokana na heshima ambayo walimu walikuwa nayo, labda wengine walikuwa wanapenda kuitwa walimu au walikuwa wanapenda kuwa walimu. Lakini mwandishi anaonya kwamba kwa sababu ya hiyo sifa na kwa sababu ya hiyo heshima, msing'ang'anie au msipende kuitwa walimu. Ni kama leo ambavyo tunaona watu wengi, kila mtu anataka kujiita mtume, kila mtu anataka kujiita nabii, lakini ukiangalia kitu ambacho anafanya na ile nafasi ya utume ambayo amejipa havina ushirikiano kabisa. Haleluya. Haleluya. Sasa hii ni changamoto kwamba kuna watu wamejipa vyeo, kuna wapo wamejipa title, lakini hizi title ambazo wamejipa katika utekelezaji au katika utendaji wa kazi, huyu mtu havimtoshi. Kazi ya nabii haikuwahi kuwa kutabiri habari ya friji yako umeweka mboga gani. Kazi ya nabii ukisoma kwenye Biblia haikuwahi kuwa kutabiri habari ya nani anakuloga. Haikuwahi kuwa hivyo. Au kazi ya mtume haikuwahi kuwa hivyo. Hawa ni watu ambao walikuwa na jukumu kubwa la kusimamia fundisho, kusimamia kweli ya Kristo ndani ya kanisa. Mitume ndio ambao walikuwa wanakwenda sehemu zile ambazo kulikuwa na mafundisho potofu. Wanaenda sehemu ambapo wanakuta kanisa linafundishwa mafundisho potofu. Soma Biblia unaona kuna mahali fulani Paulo anamkemea Petro anapotaka kuwafanya Wakristo wawe Wayahudi. Anaambia haiwezekani, usiwavishe watu kongwa. Lakini leo hawa ambao wanaitwa mitume ndio ambao wanaongoza kufundisha mafundisho potofu.
Kwa hiyo unaona kwamba ni kwa sababu tumeona ni kwamba ni generation au ni kizazi ambacho kimetoa nafasi kubwa kwa hawa wanaojiita mitume na manabii, na kila mtu anayeibuka anataka kuwa mtume, kuwa nabii, pasipo kuelewa role, kuelewa wajibu. Na ndivyo ambavyo mwandishi Yakobo anaonya kwamba msiwe walimu, kwa sababu ndugu zangu, msiwe walimu wengi mkijua ya kuwa mtapata hukumu kubwa, kwamba kuna siku utatoa hesabu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utasoma mwenyewe kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13. Tuanzie mstari wa kwanza, utaona habari zile. Lakini tunaona walimu ndio kipawa ambacho kilikuwa kinatajwa katika zile karama. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Tuangalie pale. Katika zile karama zinatajwa pale, walimu inakuwa ni ya pili. Wakorinto wa kwanza sura ya 12. Mstari wa 28. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu walimu. Unaona? Wa kwanza mitume, wa pili manabii. Na kwa nini wa mitume walipewa kipaumbele? Nisikilize. Moja ya mitume kazi yao walikuwa wanakwenda sehemu ambapo kanisa lilikuwa halipo. Ilikuwa ni moja, sio kazi yao kubwa, ilikuwa ni moja. Kwa hiyo mitume walikuwa wanaenda sehemu kwenda kutangaza habari njema. Na kama walikuwa wanaenda kutangaza habari njema, kwenda kufungua makanisa, walikuwa na wajibu mkubwa wa kwanza. Huo ndio wajibu mkubwa. Acha kwenda tu kuhubiri Kristo, lakini walikuwa na wajibu mkubwa kwenda kufundisha na kusimamia fundisho. Hello? Kufungua kanisa ni jambo moja, lakini kusimamia fundisho la kweli ni kitu kingine. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hawa walikuwa wanaenda sehemu mbalimbali kwenda kufundisha, kwenda kufungua makanisa, lakini kusimamia fundisho, kuhakikisha fundisho la kweli linafundishwa. Haleluya. Na hawa manabii kazi yao walikuwa wao wanasikia kile ambacho Mungu anasema juu ya kanisa. Nionyeshe kwenye Biblia nabii yoyote wa Agano Jipya ambaye alifunuliwa akaonyeshwa kwamba kwa Asha, kwa Magdalena, kwa Mariamu kuna kiporo cha wali kwenye friji. Nionyeshe. Walikuwa kazi yao ni kujenga fundisho kutokana na kile ambacho Mungu anasema nao, kuwatia moyo wa Kristo. Lakini sio unabii ambao tunauona leo wapiga ramli. Sababu gani? Kwanza kanisa limepoteza au halina wale ambao tunawaita mitume. Kanisa halina wale ambao tunawaita baba wa imani ambao watasimama na kukemea. Mimi nasema Tanzania hata hao tunaoita baba wa imani hawapo, kwa sababu kama wangekuwepo na baba wa imani, kwa kinachoendelea angetakiwa mtu mmoja akasimama akasema na taifa likasikia. Kwa hiyo unakuta kanisa ni kama shamba tu la nani? Ni kama shamba ambalo halina mwenyewe, mtu anaingia tu anafanya anavyotaka, anatoka. Sababu gani? Hakuna mitume ambao wanaweza wakasimama wakasema no, stop this nonsense.
Mtu ameamka amekula maharage yake amevimbiwa, kesho anatangaza yeye mchungaji. Ameamka amekula kisamvu chake kimechacha, huko anaamka mi mtume, mi nabii, anaanza kutabiria tu watu. Lakini kusahau kwamba siku moja utatoa hesabu. Siku moja utafanyaje? Utatoa hesabu. Lakini asilimia kubwa pia Wakristo tumechangia. Kwa sababu Wakristo kuna mambo tunapenda kuyasikia kwa sababu tumekuwa wavivu. Kanisa la Tanzania lina Wakristo ambao hawataki kusoma neno. Kanisa la Tanzania lina Wakristo ambao hawapendi kuomba, wanataka kila kitu mchungaji awafanyie. Wapendwa, sikiliza, mchungaji naye ni binadamu, ana mahitaji yake. Ana nini? Ana mahitaji yake. Kwa hiyo na yeye anaweza akavamiwa na roho ya kupenda mali, kwa sababu wenyewe wameonyesha loophole kwamba hapa iko fedha. Naye anapenda aendeshe gari nzuri, anapenda awe na nyumba nzuri, anapenda awe na kila kitu kizuri. Na anapoona kuna loophole ya wajinga, ya Wakristo ambao hawapendi kusoma neno, ya Wakristo ambao hawapendi kusimama katika nafasi zao, wanataka kufanyiwa, na yeye mchungaji anavamiwa na roho hiyo, anatumia loophole hiyo hiyo, anakuuzia maji. Niliwauliza, nilizungumza siku ile nikasema hivi, nionyeshe kwenye Biblia ni wapi ambapo Yesu alirudia mara ya pili kuponya mtu na matope. Baada ya kutema mate chini, akakoroga yale matope, akampaka yule mtu, akamwambia nenda kajioshe. Ni wapi pengine alirudia kufanya hivyo? Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa ni ufunuo maalum wa wakati maalum wa mtu maalum, na uliishia pale. Sasa mbona mnauziwa mafuta? Yaani unashindwa kujiuliza kwa akili ndogo tu ya darasa la pili B. Unashindwa kuuliza kwa akili ndogo ya darasa la pili B kwamba haya mafuta yanayouziwa hili fundisho limetokea wapi? Haleluya. Kwa hiyo unaona hawa mitume na manabii hawakuwa station kwa sababu ya kanisa la mahali. Biblia inasema hawa walikuwa kwa sababu ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo hawa mitume walikuwa wanaenda Antiokia, wanafungua kanisa, wanatoka ile sehemu nyingine, waenda wenyewe, hawakuwa sehemu moja. Lakini wale ambao walikuwa station walikuwa ni wachungaji na walimu. Hao ndio ambao walikuwa wanakuwa sehemu la kanisa moja. Haleluya. Kwa nini walimu walikuwa wanakaa kwenye kanisa moja? Kwa sababu walikuwa na jukumu kubwa sana. La kwanza ni kuhakikisha hawa waliompokea Kristo wanaijua kweli. Kwa hiyo ndio maana mwandishi Yakobo anatoa onyo. Anasema tutatoa hesabu kama tutawafundisha hawa na kuwalisha matango mwitu, siku moja tutatoa hesabu. Sababu walimu walikuwa wanakaa. Kwa sababu gani? Wao walikuwa na jukumu la kuwafundisha. Ukisoma ile sura ya Waefeso sura ya 4 mstari wa 11.
Wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Endelea mstari wa 12.
Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe.
Hapo hapo. Kwa hiyo unaona Kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Watakatifu gani? Kuwakamilisha hawa ambao wameokoka. Lilikuwa ni jukumu la walimu. Sasa leo watu wanakwenda kanisani kama hivi leo tuna Bible study, lakini mtu hana Biblia, mtu hana daftari. Unamuuliza, umekuja kanisani kutembea? Umekuja disco? Lakini ni kwa sababu watu wametengenezwa hivyo kwamba wanajua akienda mchungaji ataniombea, nikimaliza nitapewa maji ya upako, nitanunua maji ya upako. Kwa hiyo watu wanaamini katika nguvu ya pesa zao badala ya ushirika wao binafsi na Mungu. Kwamba mimi kanisani kwetu nikienda baada ya ibada kuna maji yako pale yanauzwa. Kwa hiyo unaamini maji kwamba yanaweza yakaondoa magonjwa mwilini mwako. Unaamini maji yanaweza yakafungua biashara yako. Unaamini maji au mafuta badala ya kuliamini neno la Mungu hili ambalo umepewa ndio uzima. Leo uone Wakristo wana Biblia, bahati ya Biblia kanisani, aenda kanisani na Biblia, hamna. Hamna. Sisi tumekuwa unatembea na Biblia, mimi pamoja na uchungaji wangu na Biblia hii hapa natembea nayo. Na nyingine kama hii ndogo, na Biblia za Kiingereza siku karibu 30 ninazo. Na ninasoma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tunataka kuwa kanisa la watu ambao wamemaanisha kwenda mahali fulani, lazima tubadilishe mtazamo wetu. Lazima tuamue kuwa nani? Wanafunzi. Na kwa nini anasema kwamba tutatoa hukumu? Sababu mwalimu alikuwa amepewa jukumu la kujenga msingi wa maisha ya huyu Mkristo ambaye amempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyu mwalimu ndiye kielelezo, alikuwa na wajibu wa kufundisha na kuyaishi mafundisho yake, kwamba kile ambacho anafundisha kanisani ndicho ambacho wanatakiwa wamuone anaishi katika jamii. Hello? Ndio maana anasema kutatoa hesabu. Sio kwamba sikia nayofundisha lakini usifuate nayofanya. Mwalimu alikuwa na wajibu wa kuishi fundisho. Ndio maana anawaonya msipende kuwa walimu wengi. Kuna wengine wanajiita walimu lakini hamna sifa ya kuwa walimu, kwa sababu maisha yenu na tabia zenu hazieneni pamoja na hayo. Hello? Hello? Haiwezekani wewe kama mchungaji unaambia watu wafunge afu haufungi. Haiwezekani wewe kama kiongozi unaambia watu watoe alafu hautoi. Haiwezekani. Unafundisha wenzako, jamani tumtolee Bwana, tufanye hivi, tunajenga kama sasa tunajenga choo. Tunajenga choo, wapendwa, tumichango tutoe, lakini wewe mchungaji hutoi hata senti 5. Unakuja kanisani hautoi sadaka. Wewe ni mwalimu, sadaka hautoi, michango hautoi. Kwa kile ambacho unafundisha sio ambacho unakiishi. Kwa maana yake anatuonya na sisi. Lazima kile ambacho tunakifundisha ndicho ambacho tunatakiwa tukiishi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, kuja kanisani sio kuwa Mkristo. Unaweza kuja kwenye kanisani ukawa tu mlevi. Kwa hiyo kuja kanisani haikupi license ya kuwa Mkristo. Sababu ziko sababu nyingi ambazo zinasababisha watu kuja kanisani. Unakuja kanisani kwa sababu una shida, lakini shida ikiisha, Hauonekani. Nimeona watu wengi katika maisha yangu utumishi zaidi ya miaka 30 sasa hivi. Nimeona watu wengi wakiwa hawana kazi, wanakuja kanisani wanaomba 24/7. Wanalia, wanakesha, utawaona wanagaragara, utawaona ni watiifu, utaona ni wanyenyekevu, utaona kila mahali. Subiri pesa ingie. Ndio maana dada ameandika pata pesa ujue nini? Tabia yako. Alafu anakuambia filisika ujue tabia ya nani? Ya mkeo. Pata pesa tujue nini? Tabia yako. Filisika tujue tabia ya nani? Ya mkeo. Hello. Kwa nini hawa watu wanabadilika? Ni kwa sababu hawana msingi wa neno la Mungu. Walikuja kwa Kristo kwa sababu ya shida, lakini hata walipoingia kanisani hawakuwahi kufundishwa maana ya Ukristo, hawakuwahi kufundishwa maana ya kumwamini Mungu, hawakuwahi kufundishwa maana ya kumpenda Mungu. Walikuja kwa sababu ya matakwa yao binafsi. Yalipoisha, umeona? Umeona? Hawaonekani. Wanaenda bize. Miaka ambayo nilikuwa bado niko Kawe, kuna kijana sitamsahau mpaka leo. Alikuja na kanda mbili, ni graduate amesoma kabisa miaka hiyo, mwaka 2000 kama sio 2000 au 99. No, 2000, 2000. Ni graduate amekuja, maisha yamempiga, hana kazi. Hii sio story ambayo nimeambiwa, ni story ambayo nimeiona kwa macho yangu hivi. Hana kazi. Tukaanza kuomba naye. Katikati ya kuomba naye, mke wake ni mjamzito, mapepo yanampiga kila siku na amekaribia tarehe za kujifungua. Akamleta, tukaanza kumuombea. Yule kijana alikuwa ni mwanafunzi namba 1, utafikiri kwamba hey, ukimwona unajivunia sema huyo kijana anapenda Mungu. We, hey. Akapata kazi TANESCO. Kapata kazi wapi? TANESCO. Nafikiri tulimuona kanisani ndani ya miezi miwili au mitatu. Maisha yakaanza kubadilika. Akapotea. Akafanyaje? Ukimpigia simu, pastor niko busy sana. Niko busy sana. Niko busy sana. Mara tunasikia yuko kidimbwi. Analewa mpaka anabebwa. Mapepo hayaogopi pesa yako my friend. Mapepo hayaogopi cheo. Mapepo hayaogopi nyumba unayokaa. Mapepo hayaangalii ulikuwa unaingia kanisa gani. Akavamiwa na mapepo, yakaanza kumshughulikia, yakavamia mke wake. Amekuja amefungwa kamba. Kumbuka mimi na Apostle Ndege ananiita ofisini, unamkumbuka huyo? Akaniambia si fulani, akasema eh? Kwa hiyo wapendwa, kuja kanisani hausababishi kuwa Mkristo. Amua kuwa Mkristo. Na hatua ya kwanza kuwa Mkristo ni kuamua kuwa mwanafunzi wa kweli. Kuwa mwanafunzi wa kweli. Usije kanisani kwa sababu unamfahamu mchungaji. Usije kanisani kwa sababu unaishi karibu na kanisa. Nenda kanisani kwa sababu umeamua kuwa mwanafunzi wa Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa nini anasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15, wako walimu ambao pia walishindwa. Ndio nizungumzie habari ya kina Petro. Twende pale. Pastor, Matendo ya Mitume 15.
15:24.
Tasoma Matendo sura ya 15 mstari wa 24. Inasema, kwa kuwa tumesikia ya kwamba watu waliotoka kwenda wamewasumbua kwa maneno yao walipopotosha roho zenu, moyo mmoja kuacha.
Hapana, rudia. Kuna kitu umeruka.
Matendo sura ya 15.
15 mstari wa 24.
Kwa kuwa tumesikia.
Endelea hapo.
Okay. Kwa kuwa tumesikia ya kwamba watu waliotoka kwetu wamewasumbua kwa maneno yao, wakiyapotosha roho zenu, ambao sisi hatukuwaingiza.
Hapo hapo. Anasema kwa kuwa tumesikia kwamba watu waliotoka kwetu, watu waliotoka wapi? Kwetu, ambao sisi hatukuagiza, wamewasumbua kwa maneno yao, kwa maneno yao, kwa maneno. Wapendwa, nisikilize. Kufundisha kweli ni tofauti na kufundisha mawazo yako. Kuna watu wengi leo makanisani wanafundisha mawazo yao, wanafundisha mawazo yao, hawafundishi kweli. Anasema hawa watu waliotoka kwetu wanawasumbua kwa maneno yao, sio kwa neno, kwa maneno yao wanafundisha mawazo yao. Na kwa sababu wanafundisha mawazo yao, wanazipotosha roho zenu. Kwa hiyo yako mengi yanaendelea mitaani, watu wanafundisha mawazo yao, mitazamo yao, hawafundishi kile ambacho Biblia inasema. Kuna tofauti ya kuifundisha kweli na kufundisha mawazo au mitazamo au hisia. Kwa hiyo Yakobo anaonya msio walimu wengi, kwa sababu mtaanza kufundisha mawazo yenu na siku moja mtatoa hesabu. Maana yake nini? Kuna hukumu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa wanafundisha mawazo yao. Maana yake cha pili, wanachofundisha sicho ambacho wanaishi. Haleluya. Haleluya. Wanafundisha kile ambacho wanakifundisha sicho ambacho wanakiishi. Lakini wanaondoa heshima ya neno la Mungu kwa sababu kile ambacho wanakiishi sicho ambacho neno la Mungu linasema. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7.
Nitasoma Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 7. Wapenda kuwa walimu wa sheria.
Timotheo wa kwanza mstari wa sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 7.
Timotheo mstari wa 7. Wa 6. Wengine waliyakosa hayo, wamegeukia maneno ya ubatili. Wapenda kuwa walimu wa sheria, ingawa hayafahamu wasemayo, wala mambo yale waenenayo kwa ubatili.
Asema wengine wakiyakosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili. Wakiyakosa nini? Wakiyakosa mafundisho. Wapenda kuwa walimu wa sheria, ingawa hawayafahamu wasemayo, wala mambo yale waenenayo kwa uthabiti.
Umeelewa? Haleluya. Timotheo wa pili 4:3.
Tasoma Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 3. Maana utakuja wakati watakapo yakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti.
Haleluya. Kwa maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, na ndio wakati ambao tunaishi sasa hivi. Kwa sababu watu wana masikio ya utafiti na kujitafutia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli. Leo unapoamua kufundisha kweli, watu hawataki. Sasa unashangaa mpendwa, okay, hata unachofundishwa basi rudi nyumbani kakiangalie ndio kweli. Hata tukirudi nyumbani hatuna muda wa kusoma Biblia. Haleluya. Twende mstari wa pili, Yakobo sura ya 3 mstari wa pili. Soma pale pastor. Mstari wa pili.
Anasema kwamba maana twajua sisi sote pia katika mambo mengi mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu awezaye kuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu.
Haleluya. Maana twajua sisi sote pia katika mambo mengi mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu awezaye kuuzuia na mwili wake wote kama kwa lijamu. Paulo mwandishi ambaye ni Yakobo ndugu yake na Yesu anaanza kuzungumzia nafasi ya kinywa. Haleluya. Haleluya. Ngoja nikwambie, wewe ni matokeo ya mdomo wako. Wewe ni nini? Wewe ni nini? Tuseme wewe ni nini? Matokeo ya mdomo wako. Kile ambacho unakisema ndivyo unavyokuwa. Kuna wengine wanajitamkia maneno mabaya, ndivyo unavyokuwa. Kuna wengine wanatamka maneno mazuri, ndivyo unavyokuwa. Lakini kuna wengine wana majibu mabaya, ndivyo wanavyokuwa. Anasema mtu asiyejikwaa katika kunena, huyo ni mtu mkamilifu. Kama hawezi kujikwaa katika kunena, wewe ni mtu mkamilifu. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Sasa Yakobo anatumia neno kujikwaa badala ya neno kutenda dhambi. Slip up. Neno kujikwaa. Ameamua kutumia neno kujikwaa badala ya kutenda nini? Kutenda dhambi. Warumi sura ya 3 mstari wa 10. Nataka nikuonyeshe. Warumi sura ya 3 mstari wa 10.
Biblia inasema Warumi sura ya 3 ule mstari wa 10 nasema kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja.
Asema kama ilivyoandikwa kwamba hakuna mwenye haki, sorry. Kama ilivyoandikwa ya kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja. Haleluya. Mstari wa 23 anasema hivi, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote wamefanya nini? Wamefanya nini? Dhambi. Kwa hiyo Inaonyesha kwamba kwa maana nyingine hakuna mtu hata mmoja asiyejikwaa katika ulimi. Hayupo. Hanini? Hayupo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa namna moja ama nyingine lazima utajikwaa. Lakini Yesu anatuonya kwamba tutatoa hesabu kwenye kila neno ambalo unalitamka. Na kwa kinywa chako utahesabiwa haki. Mathayo sura ya 12 mstari wa 36 na 37. Mathayo 12 36 37. Kwa ni wapendwa, ngoja nikwambie, kuwa makini sana kwa kile ambacho kinywa chako kinasema. Kabla hujatamka neno lifikirie mara 200. Mathayo 12
Nitasoma
36 37.
Mathayo sura 12 32 mpaka 37.
36 37.
Okay.
Mathayo 12 36 37.
Basi nawaambia kila neno lisilo maana watakalonena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo, si kwa hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa.
Nisikilize. Anasema kwa maneno yako utahesabiwa haki. Maana yake kwa maneno yako utapewa kile ambacho unastahili. Kwa hiyo siku zote kuwa makini. Kabla hujafungua kinywa chako, fikiria mara 200, mara 5000. Hiki kinachosema kinajenga, hiki kinachosema kinabomoa, hiki kinachosema kinaumiza moyo wa ndugu yangu. Usiseme kwa sababu wewe umeamua kusema pasipo kufikiria maisha ya mwingine, hili neno litamuathiri kiasi gani. Na leo makanisani watu wameumizana sana kwa sababu ya ulimi tu. Tumeshindwa kucontrol vinywa vyetu. Tumeshindwa kucontrol vinywa vyetu. Na Yakobo anatumia neno kwamba kujikwaa. Mhubiri anasema ulimi mpole ni dawa ya maisha. Mithali 15. Nasema ukiwa unasali hapa alafu ukaondoka ukawa mbumbumbu, umetaka mwenyewe. Yaani ukiamua kuwa poyoyo umeamua mwenyewe. Ukiamua kwenda kuuziwa mafuta huko ni wewe umeamua mwenyewe. Sio kwamba ukuwe kufundishwa kweli. Mithali 15 Mstari wa kwanza hadi wa 4.
Mstari wa kwanza. Jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Ulimi wenye hekima hutamka maarifa vizuri.
Sikiliza. Anasema jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. Neno liumizalo linatoka wapi? Linatoka wapi? Neno liumizalo linatoka wapi? Kinywani. Na ulimi una nguvu kuzidi mkono. Sababu ulimi unaweza ukamuumiza mtu hata aliye Ulaya. Unaweza kuongea na simu ukampa neno moja tu kule mtu akaanguka chini. Lakini mkono hawezi kufika, si ndio? Lakini mstari wa pili anasema ulimi wenye hekima hutamka maarifa mazuri, bali vinywa vya wapumbavu humwaga upumbavu. Macho ya Bwana yako kila mahali, yakichunguza mabaya na mema. Ulimi safi ni mti wa uzima. Hebu mpendwa, chagua leo, hebu amua leo ulimi wako kuwa dawa ya uzima katika maisha yako, kuwa dawa ya uzima.
katika ndoa yako, kuwa dawa ya uzima katika mahusiano, kuwa dawa ya uzima katika marafiki. Chagua leo, fanya maamuzi kwamba ulimi wangu uwe dawa ya uzima ya kuwaponya wenzangu, ya kuwaleta watu karibu, ya kuwajenga watu. Fanya maamuzi hayo. Kwa nini? Siku moja utatoa hesabu. Hello? Hello? Utatoa nini? Hesabu. Kabla yule mwanaume hujampa la uso, fikiria kwamba huyu baba, hili neno nitakalompa litamjenga, litambomoa. Hello? Ni kweli ameniudhi, lakini hili neno ambalo nitakalompa litamweka katika hali gani? Si nibabaishe wewe bwana, hata wewe bila weza nikaishi. Eh? Unaweza ukaishi. Kumbe kwa sababu umepata kikoba chako mwezi wa 12, ukichungulia unaona 500,000, unafikiri maisha ni 500,000. Maisha ni zaidi ya 500,000. Wamama sikilizeni, kuna maneno hata siku moja usio kumwambia mume wako. Wewe mwanaume gani? He, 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 he. Lina kutoka shuu. Hilo neno mume wako anaweza akatembea nalo mwaka mzima. Mwanaume gani? Unajiangalia. Hivi, mwanaume gani? Anatembea nalo nini? Kichwani. Mwanaume? Mwanaume? Hata ile nguvu ya kuhudumia familia inafanyaje? Sasa ameshaambiwa mwanaume. Kwa hiyo maana yake kuna mwanaume mwingine bora zaidi yangu. Yaani mimi kunioa tu nikufanyia msaada tu. Kumbe kabla ya kutamka neno lolote lile, lifanyaje? Lifikirie. Hebu chagua leo baba, ulimi wako uwe mtu wa nini? Wa uzima. Hawa watoto tunaowalea, hebu sio na pia mtoto neno zito. Chagua neno. Chagua. Mimi naambia saa nyingine ukiona unajua sio kwamba siku zote ndani ni rose rose, si ndio? Sio siku zote ni Christmas, si ndio? Mnapishana, si ndio? Huo ndio ukweli, tusidanganyane, tunapishana, si ndio? Lakini ukiona sasa umenani, kuliko kujibu jibu baya, walk away. Toka nje. Nenda katembea. Ukirudi kila mtu nyongo imefanyaje? Imeshuka chini. Kuliko kutoa neno ambalo litaweka ufa. Wewe ulilisema katika hasira, lakini mwenzako limeenda limepiga kwenye mshono ambao hujapona, linaanza kumwaga damu. Ndoa nyingi zimeharibika sio kwa sababu walipigana, ni kwa sababu ya neno, maneno. Nini? Maneno. Chagua neno la kuongea. Chagua neno la kusema na maisha yako. Chagua neno la kuambia watoto wako. Usiropoke tu. Haleluya. Mstari wa 3. Tunachambua kitabu cha Yakobo. Nimesema ukisali hapa na ukaamua kuwa poyoyo, ukaenda ukauziwa mafuta huko, ukauziwa chumvi, ukauziwa kitambaa, ukaambiwa vina ulinzi wako, umeamua mwenyewe, kwa sababu umeamua kuwa mjinga wewe mwenyewe. Tunaposema life changers, tunamaanisha Life Changers inatokana na neno la Mungu. Maisha yako yatabadilishwa na neno la Mungu peke yake. Amua kuwa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tunaanza semina yetu jioni, tunarudi saa 10:30 hapa. Kwa hiyo tutakuwa na semina mpaka Jumapili, kuanzia leo mpaka Jumapili. Tutahitimisha Jumapili ibada ya kwanza. Kwa hiyo kuanzia leo saa 10:30 tunarudi, Jumatatu tutakuwepo hapa, Jumanne tutakuwepo hapa, wiki nzima. Semina, maombi, semina, maombi. Tunataka tuanze mwaka na Bwana. Uanze mwaka na msingi. Nitakuwa nafundisha thimu ya mwaka 2025. Haleluya. Kumpenda Bwana kwa imani na kwa matendo. Kujenga hekalu la Bwana kwa imani na kwa matendo. Nilisema kwenye mkesha mwaka mpya, hekalu la Bwana namba 1 ni wewe. Lazima ulijenge hilo hekalu ambalo ni wewe kwa imani. Na Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo lazima uliweke neno, ulijaze neno ndani yako. Pasipo neno huwezi kulijenga hilo hekalu. Haleluya. Haleluya. Maisha yako ya imani hayajengwi kwa mafuta ya upako, hayajengwi kwa vitambaa vya upako. Maisha yako ya imani yanajengwa kwa neno la Kristo. Pigie Bwana makofi. Kwa lazima tuanze na mwaka na Bwana na msingi. Na jioni usije mwenyewe. Njoo na watu, alika watu. Katika semina ya siku 7, alika watu, njoo watu waijue kweli tumeamua kulijenga hekalu la Bwana ambalo ni wewe, kwa imani na kwa matendo.